Tumekuwa na zoezi la kupanga matumizi bora ya ardhi katika maeneo ya vijiji ambavyo aidha vina misitu au ambavyo vimepakana na misitu yetu ya hifadhi. Na kama mnavyofahamu, nchi yetu Tanzania imejaliwa kuwa na misitu mingi katika ekolojia mbalimbali. Misitu hiyo kwa kiasi kikubwa inapakana na vijiji au misitu mingine inaweza kuwa iko katika ardhi za vijiji, na vijiji vingine pia vimeanzishwa ndani ya hifadhi za misitu. Misitu yetu kama mnavyofahamu, ipo misitu ambayo imehifadhiwa na misitu ambayo haikuhifadhiwa, na ile iliyohifadhiwa ipo inayosimamiwa na mamlaka ya serikali kuu na misitu inayosimamiwa na mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya vijiji na halmashauri za wilaya. Sasa kiasi kikubwa misitu yetu ina changamoto nyingi, na changamoto hizo kwa kiasi kikubwa ni ile inayotokana na matumizi yasiyoendelevu ya rasilimali za misitu. Kwa sehemu kubwa unakuta maeneo mengine yamevamiwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo, ufugaji, ukataji miti usiofuata utaratibu. Lakini changamoto nyingine kama za moto nazo zimekuwa ni mambo ambayo yanaathiri uwepo wa misitu yetu. Sasa tukaona moja ya njia ambazo zinaweza zikatumika kutatua changamoto zinazokabili misitu yetu ni kusaidia vijiji vinavyopakana na misitu hiyo au vijiji ambavyo vilianzishwa ndani ya misitu kuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi zao. Kwa kufanya hivyo, tutasaidia vijiji vile kuwa na mipango endelevu ya ardhi ambayo wamepewa dhamana ya kuisimamia na serikali. Na hivyo tutaondoa migogoro ambayo inaweza kujitokeza panapokuwa na shughuli mbalimbali za kiuchumi za jamii katika vijiji hivyo. Kwa sababu kama atakavyosema mkurugenzi wa tume, ukishapanga ardhi unaweza sasa kujua ardhi ipi imeachwa kwa ajili ya hifadhi katika kijiji, ni ardhi ipi ambayo imewekwa kwa ajili ya kilimo na shughuli mbalimbali ambazo ni za maendeleo ya jamii katika kijiji kinachohusika. Hivyo wakala ukaamua kama moja ya jitihada ambazo zinaweza zikatumika kuhifadhi misitu yetu, basi tushirikiane na mamlaka mbalimbali za serikali kuhifadhi misitu yetu kwa kusaidia vijiji kupanga ardhi. Na katika kufanya hivyo, katika mwaka huu wa fedha tumejipanga kutumia takriban shilingi bilioni 1.5 kwa kuanza kupanga ardhi, matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji ambavyo vinakadiriwa kuwa 100 kwa mwaka huu wa fedha. Na tutaendelea kupanga ardhi katika vijiji vingine kwa kutenga rasilimali fedha miaka inayokuja ili tushirikiane na mamlaka hii ya ardhi kupanga matumizi bora ya ardhi katika vijiji. Katika kufanya hivi tunashirikiana na tume, lakini wizara nzima ya ardhi, mamlaka ya serikali za mitaa, vijiji vyenyewe na wananchi ambao ndio wenye dhamana ya kusimamia ardhi katika maeneo yao, ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa jambo hili au mradi huu unakuwa ni shirikishi. Katika kutekeleza mradi huu tunaamini kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutenga maeneo ya vijiji na kuviacha vijiji ambavyo vimeshaanzishwa kwenye maeneo ya hifadhi utatupa msukumo mkubwa zaidi na kufanya zoezi hili kuwa ni endelevu na lenye manufaa makubwa, kwa sababu vijiji vyote ambavyo sasa vitaamuliwa na serikali kuachwa katika maeneo kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais vitafanyiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi ili wananchi wa maeneo hayo waweze pia kutenga maeneo ambayo wanaweza kuyatumia kwa ajili ya hifadhi na maeneo ambayo yatatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa maendeleo ya jamii husika.
Kama Profesa Dosi alivyoeleza, tunafanya kazi na wenzetu wa wakala wa misitu. Tunafanya kazi ya upangaji mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji vyote vinavyozunguka hifadhi za taifa na wenzetu wa TANAPA. Tunasaidiana na wenzetu wa Ngorongoro, hifadhi ya Ngorongoro, mamlaka ya Ngorongoro katika kuandaa mpango wa usimamizi wa jumla wa hifadhi ile ya Ngorongoro, na pia Tunashirikiana kama nilivyosema na sekta nyingine za umma. Tunafanya kazi kwa karibu kabisa na ofisi ya makamu wa rais. Sasa hivi tunapanga mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 15 kwa vijiji vinavyozunguka bonde la Ziwa Nyasa, na pia tuna kazi nyingine pia na ofisi ya makamu wa rais ambayo itahusisha upangaji, usimamizi na utekelezaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 22 hapa nchini. Lakini pia tunafanya kazi na wenzetu wa Wizara ya Maji katika uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji na wilaya katika mabonde au hifadhi za misitu ya maji katika mito ya Zigi na Ruvu. Na pia tunafanya kazi kwa karibu na sekta ya umma pia na wenzetu wa Wizara ya Mifugo, tukifanya kazi ya upangaji mipango ya matumizi ya ardhi ya jumla katika vijiji vilivyopo kwa nyanda za malisho, hasa hasa katika wilaya ya Kiteto. Lakini pia tume hii imekuwa ikifanya kazi na wenzetu wa kutoka asasi za kiraia, NGOs na CSOs. Tunafanya kazi kwa karibu na wenzetu wa AWF, African Wildlife Foundation. Tunafanya kazi pia kwa karibu na wenzetu wa WWF na Care Alliance.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.